Kama mjumbe wa kamati ya siasa, kama mjumbe halali wa kikao hichi, kwa nafasi yangu zote mbili kwa pamoja, niseme ninayoyazungumza hapa sasa yapokelewe kama ushauri na kama ikiwapendeza yawe maagizo. Yapokelewe kama ushauri na kama ikiwapendeza yawe maagizo. CCM oye! Ndugu zanguni, kwanza tungependa kata yetu ijitambue ya kuwa ina majukumu ya tofauti na kata zingine. Tunaweza tukaita ni kata, lakini mimi nimetembea kidogo kwa muktadha wa kata yetu ilivyo na idadi ya watu waliopo hapa, inafaa kabisa kuwa wilaya. Kwa hiyo majukumu na mzigo tulionayo hapa wala usilinganishe na kata zingine. Kwa mujibu wa takwimu za uongezeko la watu, kata yetu katika halmashauri ya Mbeya Vijijini ni kata ya pili kwa kuwa na watu wengi, na watu wake wanakuwa kwa asilimia 4.5 kila mwaka. Kwa hiyo kama tunatafuta wapiga kura Mbeya Vijijini kwenye jimbo, mjue kabisa kata ya Nsarara ni ya pili kwa kuwa na idadi ya wapiga kura wengi. Hivyo kama chama mna jukumu la msingi la kuhakikisha ya kwamba mnatia mchango wa maana kweli kweli kwenye ushindi wa levo ya jimbo. Mngenipigia makofi, nimewaambia ukweli. Sisi kama chama tusingependa kwenye kata kama hizi zenye watu wengi tunazozitegemea kwenye uchaguzi ziwe ni kata legevu, tusingependa. Sisi kama chama tusingependa kwenye kata kama hii yenye watu wengi inayochangia ushindi wa Chama cha Mapinduzi kwa levo ya jimbo, tusingependa kusikia migogoro, tusingependa kabisa sisi kama chama. Lakini sisi kama chama tungependa kata hii ambayo ni ya pili kwa idadi ya watu wengi na ina mchango mkubwa kwenye ushindi wa Chama cha Mapinduzi, tungependa iendeshwe kisasa. CCM oye! Usasa upi? Uchaguzi ni sayansi. Lazima tukae chini tuwatumie vijana, wakina mama na wazazi. Nimpongeze mwenyekiti kwa kuwaleta wazee hapa. Ndio sayansi niliyokuwa naizungumzia. Mnapoacha watu kama hawa wenye mbinu, wenye vifaru, wenye kila aina ya tekniki za kushinda, mnajadili peke yenu. Nyinyi ni gari ambalo linatembea usiku likiwa ni halina taa na breki. Huko mnakoenda mbele hamkujui, mtaangukia pua. CCM oye! Tukitembea bila kujiangalia, kujitafakari tumetoka wapi, tuko wapi, hatutajua pia wapi tunakwenda. Kwa hiyo jadilini viongozi wetu tuliowapa dhamana kupeperusha bendera ya chama, kwa maana ya wenye viti wa vijiji, diwani wetu, watu wanawazungumzeje huko? Na sio kwa ubaya, ili diwani aweze kushauriwa vizuri, mwenyekiti aweze kushauriwa vizuri, chama kishike hatamu. CCM oye! CCM safi! Safi. Kanuni yetu moja inasema, nitasema ukweli daima, fitina kwangu mwiko. Ni kazi sana kuiishi hiyo. Wanaoishi kwenye chama hiki ndio waliosababisha mpaka leo chama kipo. Tukionea aibu kanuni hiyo, iki chama sisi wenyewe labda tusingekikuta. Hawa waliishi, waliowakuta waliishi, na sisi tuendelee kuishi, tusioneane haya. CCM oye! CCM safi! Safi. Kuna changamoto ya mwingiliano wa kimajukumu, alafu baadaye unazaa mgogoro, baadaye tunapata kidonda, kidonda hicho kinatoa harufu, baadaye kinatukosti kwenye uchaguzi. Narudia tena, changamoto ya mwingiliano wa kimajukumu, baadaye unazaliwa mgogoro, mgogoro unazaa kidonda, kidonda kinazaa harufu, Harufu inatawanyika nje, chama kinanuka, tunapoteza kwenye uchaguzi. Niwaombe CCM oye! Niwaombe kama kijana wenu, kama mtoto wenu, lakini kama kiongozi wenu, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi akiwa kwenye majukumu yake ndiye muendesha vikao, hakuna mwingine. Mnipigie makofi nimwambie. Diwani akiwa kuwatumikia wananchi ndiye bosi, mwenyekiti pale, na wewe kaa mbali. Mnipigie makofi nimwambie. Tuwe makini kwenye kutofautisha hii miktadha. Simkute diwani pale yuko na wananchi wake na kamati za maendeleo za kata, basi wewe kwa kuwa wewe mwenyekiti unataka kuonesha pale. Kuna nafasi yako ya kuonesha. Mojawapo ni hii, tupo hapa leo. CCM oye! Lazima chama kishike hatamu. Namalizia. Kushika hatamu maana yake ni kushika dola. Na kwenye kushika dola, katiba yetu imebadilishwa mara nyingi sana. Jukumu letu limebaki moja la msingi. Majukumu yako mengi, ila dhumuni namba moja la Chama cha Mapinduzi ni kushinda serikali za mitaa, uchaguzi mkuu Tanzania bara na visiwani, kwa maana rais kushika dola. CCM oye! Sasa nitoe maelekezo hapa. Nilisema unaweza ukayapokea kama ushauri, lakini kama itakupendeza ni maelekezo. Sisi kama chama tunafuatilia kwa ukaribu wale tuliowatuma kutuwakilisha, alafu wanasusia vikao vya ukaguzi wa utekelezaji wa ilani. Tunakwenda taratibu. Tungependa mpendane, muwe na upendo, mshauriane, mpendane kabisa, kusiwe na migogoro. Na wazee mtusaidie. Haya mambo mnayaona, mkikaa kimya nyinyi, sisi tunatumbukia shimoni. Nyinyi mna nafasi ya kwamba sisi tulikuwa hatuendeshi hivyo, mnapotea. Lakini pia nafikiri mmetufuatilia kamati ya siasa ya wilaya. Zama za kupewa makaratasi tu, unasomewa taarifa za mradi, unapiga makofi, zimepita. Zimepita. Najua hii ndio shule inajengwa hapa, tuliletewa milioni 20 na hili ndo darasa. Hapana. Kwenye taarifa kagua darasa litakiwa kuwa na nini. Kwenye bill of quantity BOQ imeandikwa Kiswahili. Walisema watapaka rangi, ipo. Walisema wanaweka madawati, yapo. Walisema chini wanaweka tiles, wewe umeona sakafu ya kawaida. Usikae kimya. CCM oye! Ukikaa kimya wewe ndo utatukanwa na utapoteza uchaguzi. Mnamuogopa Mnyota nini? Nyie si ndo mlikesha? Nyie si ndo mlilala njaa? Nyie si ndo mlikesha mkahangaika? Nyie si ndo mmemweka? Mkimuita akimbie mara moja awatolee ufafanuzi pale ambapo hamuelewi. CCM oye! Lakini majungu sijui nini sisi hatutaki. Chama hiki kinaendeshwa kwa vikao. Tukikuta kilabuni unasema unajua Mnyota nimemkuta pale, sisi tunakuhesabia wewe hutufai kabisa. Tema kwenye vikao kama hivi, ongea ujibiwe, upate ufafanuzi. Watoto wanasema umbea, hatutaki umbea. Chama hiki ni kikongwe, ni taasisi kinaendeshwa kwa utaratibu.